Mheshimiwa Selemani Bungara atafuatiwa na Mheshimiwa Mwane Mchemba.
Mheshimiwa Spika, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye ametupa akili wa Tanzania, lakini hatuwezi kuitumia sawa sawa. Mheshimiwa Spika, pili nakushukuru wewe leo kwa kutumia busara kwa kuwasamee wale waliokuja kupima samaki kwa kutumia lula, na ndivyo inavyotakiwa kwamba mzee kama wewe una busara, tuwasamee watu kama hawa, hawajui walitendalo, wanasema watu wengine huko. Mheshimiwa Spika, pili, naunga mkono waraka wa maaskofu na mashehe ili serikali ya CCM irudi katika mstari unaotakiwa. Nawapongeza sana mashehe na maaskofu na serikali, muwe wasikivu, mwafuate yale walioyasema. Mheshimiwa, sisi wengine si wachumi, sisi wengine wanasiasa, na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema ili tuendelee tunahitaji vitu vinne: ardhi, watu, siasa safi na uongozi bora. Tatizo ninaloliona mimi ni siasa na uongozi bora. Hapa ndio penye matatizo hapa. Mheshimiwa, siasa yetu ya mfumo wa vyama vingi, siasa ambayo ilikuwa kama tungeitumia vizuri, maendeleo yangalipelekana kwa haraka sana. Lakini kutokana na uongozi wa nchi hii ambao unatumia sana ubaguzi katika siasa zake, na wasiwasi hatutafika lengo tunalotegemea la maendeleo ya nchi hii. Mheshimiwa Spika, sisi watu wa kusini tulikuwa nyuma sana kimaendeleo, na ndiyo sababu mkoa wa Lindi tuko draw sasa hivi, CCM 4 wa bunge na CUF 4 wa bunge, ngoma draw. Na kwa kuwa tuko 4 kwa 4 kwa 4, mambo yako safi sasa hivi. Mkoa wa Lindi uko safi kabisa. Ukiangalia mkoa wetu wa Lindi, mimi ndio mwenyekiti wa mkoa wa Lindi wa wabunge, mimi hapa ndio mwenyekiti, na tunafanya kazi vizuri na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Waziri Mkuu kwa upande mwingine, lakini katika mambo ya ubunge mimi ndio mwenyekiti wake. Tunakaa, tunapanga kwa pamoja na mambo mazuri kabisa yanapatikana katika mkoa wa Lindi sasa hivi. Leo
Mheshimiwa Bungara, Spika hana taarifa kwamba wewe mwenyekiti.
ndio nakupa taarifa hiyo, ndio mwenyekiti mimi. Leo kutokana na mchanganyiko huu wa CUF draw na CCM, mambo mazuri, wakulima wetu sasa hivi wanapata bei ya leo ufuta ubei inauzwa shilingi 2750. Bei ya ufuta leo 2750. Tunakaa pamoja na waziri mkuu nikiwa mwenyekiti mimi hapa. Tunapanga, tunaongea. Tukisha kumaliza leo tumeanzisha jambo lingine, jambo jipya. Sio stakabadhi ghalani, malipo ghalani ya ufuta. Leo jana tumeuza shilingi 2750 kwa kilo. Sio CCM, huo mpango wa mkoa wa Lindi. Kwa Kwa tunakaa pamoja, tunashauriana, tunamkosoa malizi. Waziri mkuu hapo sivyo. Hapa tatizo sio stakabadhi ghalani, tatizo wanunuzi hakuna. Sasa hivi tuna Wachina, tuna Wahindi, basi mambo yanakwenda vizuri tu. Tunakaa pamoja. Lakini kuna njama ya makusudi ya serikali ya CCM, ya makusudi ya mikoa ya Lindi na Mtwara kuturudisha nyuma kwa makusudi. Na sisi hatukubali. Hatukubali. Leo katika gesi tulikuwa tunapata 3%, mnataka kutuchukulia. Service levy mnataka mtuchukulie. Halmashauri zetu zilikuwa zinapata 0.3%. Leo Mheshimiwa Mpango unapanga mpango hela hiyo itolewe katika gesi ije katika serikali kuu ili sisi turudi nyuma. Korosho. Korosho. Tumepanga mpango serikali ya mwezi kuhudumia korosho. Tukapanga mpango watu wa kusini tuingiziwe fedha tena kwa mujibu wa sheria, export levy 65% irudi kule kwa mujibu wa sheria. Mmechukua, mmeweka wa bilioni 81 ya mwaka 2013 14 17 18 mmechukua, mmekula, na mna mpango sasa hivi mlete sheria humu kwamba jambo lenyewe kabisa lisiwepo kabisa. Nakwambia Mheshimiwa Spika, sisi mpaka tarehe 30 kama hela yetu haikurudi, tunakuomba Mheshimiwa Spika uje Mtwara kupokea maandamano ya wakulima wa korosho wa mkoa wa Kusini, kwa sababu inaonekana serikali ya CCM sawa sawa na patasi haifanyi kazi mpaka igongwe. Kwa hiyo nakuomba Mheshimiwa Spika, tarehe 1 mwezi wa 7 ufike Mtwara upokee maandamano ya wakulima wa korosho wanataka hela zao,
Mheshimiwa Bungara, kuna taarifa huku. Nilisikia taarifa eh? Basi endelea mheshimiwa.
na utuelekeze, isiyo kama mpima samaki, utuelekeze Mheshimiwa Spika, tunakupataje? Kwa sababu maandamano ya vyama vingi, vyama vya siasa zimekatazwa. Maandamano ya wabunge wa mkoa wa Lindi na Mtwara kutaka hela zetu zirudi. Tunakuambia Mheshimiwa Kitwanga, Mpango, tunakuambia Mheshimiwa Mpango, Mheshimiwa Mpango, nakwambia tasamani Mheshimiwa Kitwanga, tunakuambia Mheshimiwa Mpango, fedha zetu tuletee.
Taarifa, taarifa, taarifa,
Kama kutuletea tutafanya maandamano wabunge wa mkoa wa Lindi na Mtwara
Taarifa.
taarifa.
mpaka asubuhi na Mheshimiwa mkuu hivyo hivyo.
Mheshimiwa Bungara, kuna taarifa? Kuna taarifa Mheshimiwa Bungara. Oh, Mheshimiwa Kakunda tafadhali.
Nipe taarifa
Mheshimiwa Spika, napenda kumpa taarifa msemaji, anaendelea kusema kwamba maandamano yanatakiwa yafanyike kwa mujibu wa sheria za nchi. Sasa kama ameshakamilisha utaratibu wa kisheria ndo anaweza akayatangaza, kama hajakamilisha hawezi kutangaza.
Pokea taarifa hiyo Mheshimiwa Bungara.
Mheshimiwa, taarifa yake butu. Mimi namwambia waziri kwanza mpaka tarehe 30 hela yetu mtugee. Kama kutugea tunafanya maandamano. Sasa una wasiwasi gani? Kama kutugea tutafuata sheria zote, na tunakuomba Mheshimiwa Spika uje kupokea maandamano ya wabunge wa mkoa wa Kusini, mikoa ya Kusini kwa ajili ya mpango. Aidha toa hela, aidha jiuzuru mpango. Kama sivyo walangati lile la gesi naanza tena Kusini. Valangati lile lile. Wa mandhara nafsi la yabuke jipigai mwenyewe ali.
Tunakuomba Mheshimiwa Spika utupokelee maandamano yetu. Tunaanza upya. Hiyo moja. Pili, Mheshimiwa Spika, kiwanda cha mbolea cha Kilwa kijengwe. Mimi leo semi mengi, na washawishi wabunge wote, semi mengi, na washawishi wabunge wote wa mikoa ya kusini, tuungane, tupambane na Mheshimiwa Mpango. Huyu Mpango na matatizo. Mwisho nasema bajeti hii iongezewe katika mifugo, kilimo, maji, muongeze fedha katika kama sivyo mimi nitasema hapana. Mkiongeza katika habari mwaka huu kwa mara ya kwanza nasema ndio. Mkiongeza bajeti katika kilimo, maji, elimu, uvuvi, wallahi mheshimiwa utaona ajabu leo. Ndio. Lakini kama mkoongeza katika kilimo, uvuvi, mifugo, hapana. Mheshimiwa Spika, sisi tumepigiwa kura na wakulima. Wakulima wakisema waupigii kura Mheshimiwa Magufuli apiti. Na mimi nakujueni nyinyi CCM wajanja kweli kweli. Mnataka mwaka 2019 ndio wakulima muwape, wafanya kazi wawape hela. Tuseme mnafanya Tanzania wajinga. Mseme mwaka 2019 sasa hivi barabara safi, naongeza mshahara. Nasema mkiongeza tutakupigeni, msiongeze mtatupigeni. Mtufanye wajinga. Wajanja. Mnatuua mwishoni. Mshahara unaongezwa leo. 2019 mnaongeza mshahara. Mnashajua mnaongeza mshahara 2019 hii. Kuwafanya miaka mitano apate tabu watu. Mwishoni akhilini. Mnawazunguka Watanzania. Hizi siasa za hila hila na za uongo uongo hizi ziishe mwaka huu. Mkiongeza mwishoni tunawachukua tunawaweka goli. Mheshimiwa, mimi sisemi mengi. Leo mimi sisemi mengi. Mgeni wangu rasmi ni wewe, wabunge tunafanya. Mgeni rasmi ni wewe. Inaonekana bunge mmeshindwa kumdhibiti mipango. Mtuambia tutakuletea habari za korosho, mnatudanganya. Sisi maandamano, tutaandamana kweli kweli mwaka huu.
Mheshimiwa Bungara, muda wako umeisha.
Asante. Umenikubalia kuwa mgeni rasmi.
Asante sana mheshimiwa. Huyo ndo Mheshimiwa Selemani Bungara Bwege, na rafiki yangu mmoja huko Kilwa huko, hasa mwaka 2005 baada tu ya kupiga kura siku ile kanipigia simu, nauliza jamani, huko mmemchagua nani? Anasema tumemchagua BWEGE yetu.